Sisi ninaomba Mheshimiwa Martha, hii barabara nikikuja nimesikia mara ni ya MCA, mara ni ya national. Kija mimi najua rais alisimama hapa 2 years ago akasema atarudi after 90 days. Yeye mwenyewe alisema atarudi 90 days kuangalia barabara. Barabara bado. Ndio muraigua tukiuga one term ri, maundu maya nimo matugia. Na ndio maana tunataka tuende Senate, tuende tuhakikishe hizi barabara zote zimekuja kutengenezwa hapa mashinani. Nilikuwa second assembly, nilikuwa nafunza watu, hao watu wote unaona walikuwa second assembly, wengi ni mimi nilifunza siasa. Sababu mimi shule nilienda kusomea siasa, wengine wakisomea livestock, wengine walimu, wengine mambo mengine, mimi nilisomea siasa shule. So na nika practice siasa. So hao wote unasikia nimekuwa nikiwafunza siasa, lakini kuna mahali ninasikia siku hizi wakiongea, naenda napindua kidogo mahali wanakosea. Wa Mariamu, watu hawataenda na barabara mbinguni. Uende usome Biblia vizuri. Unajua ni Mwanglikana mimi na itakuwa mbaya mliniwekelea mkono nikose kukosea hawa watu wa siasa. Wa Mariamu, ni vizuri uone mhubiri baadaye uokoke vizuri, ujue ya kwamba watu watabadilishwa mwili, watu watabadilishwa mwili mpya, si ndio? Ukikufa huu baba ameacha mwili lakini tayari ako mbingu, alienda na barabara kweli. So ni sawa, lakini twende pole pole hii maneno. Unajua wanasiasa wanaongea saa ingine wanasahau na mambo mengine.
Mwite Mbae. Mbae anaomba kiti ya senator, atusalimie, alafu niite hao viongozi wengine tumalize. Karibu. Asante.
Asante sana viongozi wa kanisa ambao wanaongoza shughuli ya leo, familia ya rafiki yetu Mheshimiwa Rose na wale wengine wote ambao wamekuja kuomboleza hapa, na wasalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asanteni sana. Mimi naitwa Dr. Peter Mbae. Mimi nimekuja hapa kwanza kwa sababu ya kuleta pole. Rose, tulikuwa na wewe kwa bunge ya pili. Na mzazi huyu si mzazi wako, huu ni mzazi wetu sisi wote. Tumekuwa na wengine hapo wenye wamesema walikuwa second assembly, na mimi nikasema nimefika tu hivi kutoka Nairobi, mahali nilikuwa shughuli zingine za chama, nikasema nikuje nikupatie pole zangu Rose. This is above many other things. Hii ni mambo ya mzazi wetu. Please receive kutoka kwa second assembly na sisi wote. Ile ingine ningependa niseme ya kwamba mimi ninaomba kiti ya Senate kwa tikiti ya DCP. Jana katika chama mimi ndiye katibu ya mipango yote ya chama. Kwa DCP tulikuwa na kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua jana kwa mkutano ya NEC, na akaniambia nikifika hapa mimi niwasalimie. Nani wanataka salamu za Wamunyoro? Tafadhali mzipokee. Wamunyoro, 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 Wamunyoro. Asanteni sana. Mimi ningependa niwaambie nimekuja na hii barabara. Mhubiri, nilikuwa second assembly, nilikuwa nafunza watu, hao watu wote unaona walikuwa second assembly, wengi ni mimi nilifunza siasa. Sababu mimi shule nilienda kusomea siasa, wengine wakisomea livestock, wengine walimu, wengine mambo mengine, mimi nilisomea siasa shule. So na nika practice siasa. So hao wote unasikia nimekuwa nikiwafunza siasa, lakini kuna mahali ninasikia siku hizi wakiongea, naenda napindua kidogo mahali wanakosea. Wa Mariamu, watu hawataenda na barabara mbinguni. Uende usome Biblia vizuri. Unajua ni Mwanglikana mimi na itakuwa mbaya mliniwekelea mkono nikose kukosea hawa watu wa siasa. Wa Mariamu, ni vizuri uone mhubiri baadaye uokoke vizuri, ujue ya kwamba watu watabadilishwa mwili, watu watabadilishwa mwili mpya, si ndio? Ukikufa huu baba ameacha mwili lakini tayari ako mbingu, alienda na barabara kweli. So ni sawa, lakini twende pole pole hii maneno. Unajua wanasiasa wanaongea saa ingine wanasahau na mambo mengine. Ile ingine ningependa kusema ya kwamba kwa kifupi sana, mimi ningependa niwaombe viongozi wetu wa kisiasa. Mimi nimewaambia nilienda shule miaka 4 kusoma siasa na uongozi. Ningependa niwaombe jambo moja peke yake. Tafadhali kuweni na msimamo wa kisiasa. Hakuna kitu dangerous wananchi wanaangaliaga mtu mwenye ako na msimamo. I can tell you, mtu ashike njia moja, ajulikane na wananchi na kanisa na reverend ya kwamba huyu mtu ako na msimamo huu ya kisiasa. Enda one line mpaka mwisho. Hii mambo ya kukaa katikati, mhubiri, mtu haokoki vizuri, hata shetani anataimu ule mtu hajaokoka vizuri. Kwa kisiasa the same, please. Sisi kuanzia 2018 tukiwa na jamaa yetu ambaye alituacha Karanja Mburu, ni sisi tulisimamia na kuingia kwa mlengo ya UDA na mambo ya president ambaye ako. Sisi kwa bunge tulikuwa wawili. Ndukaenda nikaingia mpaka kazi huko juu. Wakati niliona mambo imemwagika imeenda mbaya, mchana asubuhi nikaruka kiuraruga. Wakati niliona nitazama huko ndani, nikajua hii mambo hakuna, chukua msimamo. Na saa hii mimi nilikuwa na deliver the plan, saa hizi na deliver one term.
Kwenda ni kwenda, ukiendaga julikana na msimamo nani. Mhubiri ukienda uombe ruhusa, mhubiri hutanyimwa, enda tu sema mimi naitwa Mbae, nasimama na DCP na Senate. Julikana kitu moja. Kwa hivyo bibi napigana niwaombe. Hamutafukuzwa kazi ma MCA. Enda tu usimame. Mimi niligonga miaka 4 nilikuwa opposition hapa. Na nikaenda mbele nikaendelea mbele. Please take your stand because ya ground. Msikufe na mtu huko, akufe na nyinyi mkufe pamoja na yeye. Ya mwisho ningependa niseme hivi. Please naomba. Mtu akiulizwa swali kwa uongozi, ukiitwa mahali ulizwe swali kama Senate kwa mfano, usikuje kupigia kelele media. Useme media ni watu ya mushene na mambo kama hiyo. Jibu maswali nani? Ukiulizwa swali jibu pole pole. Usikuje kusema ati watu ni wa mushene. Usipige media. Enda twende nani twende na mimi naongea kama kiongozi nani. Na unaona venye niko kama. Hakuna maneno mingi tafadhali. We don't want to attack people unnecessarily. Hakuna haja muite mtu mushene. Watu wamejipanga saidi ile, niliona wakisema huyu atachukua kiti ya governor, huyu senator mpaka mwisho. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Sisi kama DCP hatuna line up. Sisi nyinyi ndio mnatupatia line up. Wakati ikifika tupatieni MCA, tupatieni MP, tupatieni governor, hao wote ndio tutapatia ticket ya DCP. Na please ninaomba Mheshimiwa Mother, hii barabara nikikuja nimesikia mara ni ya MCA, mara ni ya national. Kija mimi najua rais alisimama hapa 2 years ago akasema atarudi after 90 days. Yeye mwenyewe alisema atarudi 90 days kuangalia barabara. Barabara bado. Hĩndĩ mũraigua tukiuga one term rĩ, maũndũ maya nĩmo matũgia. Na ndio maana tunataka tuende Senate, tuende tuhakikishe hizi barabara zote zimekuja kutengenezwa hapa mashinani. Ndio maana 85% serikali reverend, Nakuru ndio namba 2 kwa utajiri wa dunia Kenya. Number 2 from Nairobi. Lazima hii rasilimali irudi kwa wananchi. Mimi sina mengi, nawapenda sana. Tafadhali watu wetu tuendelee na mambo ya kanisa yangu, kigosho yangu ni one term. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana. Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu ya wakati tafadhali. Niite.
Miaka nyingi kabla either of us aingie kwa siasa.